Watazamaji wa kipindi chetu cha Fuata Biblia Ikuongoze. Mimi ni mtumishi wenu Kicha Kisambo, na leo tunataka tena kama kawaida yetu tuzungumze habari kuhusu, je, Mungu anaangalia roho tu aangalie mwili ama Mungu pia anaangalia roho na mwili? Na hiyo ni swali ambayo tutaweza kuzungumza wakati huu, na tuna mtumishi wa Mungu ambaye ni Pastor Apalale ambaye tutajaribu kuzungumza naye kuhusu swali hii ili atuambie Biblia inasema nini kuhusu habari ya Mungu. Je, anatazama roho peke yake, hatazami mwili, ama Mungu anatazama mwili na roho pia? Karibu mchungaji, tunaomba tueleze namna gani Biblia inasema kuhusu habari hizo.
Ndiyo, asante sana mtumishi wa Mungu. Ninashukuru tena kuwa pamoja nanyi katika kipindi hichi cha Fata Biblia na Biblia Ikuongoze. Ni kipindi kizuri kwa sababu kinasaidia watu wengi katika ulimwengu. Na swali yako ni nzuri kwa sababu swali hiyo watu wengi wanajiuliza katika dunia. Je, Mungu anajali roho tu? Na kupitia hiyo inafanya watu wengi kutokutengeneza miili yao kwa sababu ya kuona ya kwamba Mungu anajali tu roho, hajali mwili. Lakini hiyo sio kweli kufuatana na maandiko. Mungu anajali vyote pia. Mungu anajali roho na anajali mwili na anajali nafsi ya mtu. Na kwa hiyo tutaona ushahidi fulani katika maandiko ambao utatuonyesha kama je, kweli Mungu anaweza kuwa anasamanisha mwili pia. Na tutaanza kusoma kwanza katika Wakorinto wa kwanza sura yake ya 15 na vesi yake ya 51 hadi 54.
Ndiyo, tutakwenda kusoma kitabu chetu cha Wakorinto wa kwanza sura yake ya 15 mstari wa 51 hadi 54. Biblia inasema hivi: Angalieni nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika. Kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho, maana parapanda italia na wafu watafufuliwa, wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. 53 nasema, maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, nao huu wakufa uvae kutokufa. 54 nasema hivi, basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu wakufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa kwa kushinda. Amen.
Amen. Sawa, umesoma maandiko vizuri kama jinsi Biblia inavyosema. Paulo anasema kwanza ya kwamba anasema ni siri. Anasema ni siri ambayo anafundulia watu ya kwamba sote hatutalala wakati ambao baragumu ya mwisho itakapopigwa. Sasa anaonyesha pale hapo tunachukua mwili, tunachukua somo ambalo linataka kutusaidia kwa ajili ya kujua kama je, Mungu anajali roho au anajali na mwili pia. Anasema ya kwamba ule mwili uharibikao utavaa kutokuharibika. Pale ambapo anasema sharti ule uharibikao uvae kutokuharibika, ule anasema ule uharibikao ni mwili. Kwa sababu mtu wakati yuko mtu mzima anakuwa na mwili na anakuwa na roho na nafsi. Sasa wakati mtu anakufa, ule mwili wake unavaa sasa mwili wa kuharibika. Ule kuharibika ambako anasema ni kule kuzikwa na kuoza. Mwili ukiisha kuzikwa na kuoza unaharibika. Sasa siku ya ufufuo, ule mwili wa kuoza ambao unazikwa kaburini, ambao tayari umeshaharibika, utavikwa tena kutokuoza, kutokuharibika yaani, na huo utafufuliwa. Na ule ambao bado uko mzima ambao unangoja kufa, nao utavikwa kutokufa ili usife tena milele. Kwa hiyo kama wakati tutakapofufuliwa miili yetu ile ya kuoza, na wakati ambapo tutakapobadilishwa miili yetu ambayo inangojea vifo, hii miili ndiyo ambayo itanyakuliwa na kwenda mbinguni kukutana na Bwana hewani. Kwa hiyo hapa chini ya jua hakutabakia mzoga wa mwili. Kwa hiyo hiyo inatuonyesha kama kumbe mwili, Mungu anajali pia mwili wa mwanadamu, kwa sababu hautabaki kaburini. Na ndio maana mwili ambao ulizikwa kaburini utafufuliwa. Sababu roho haizikwi kaburini. Mwili ndio unazikwa kaburini, kwa hiyo utafufuliwa ule mwili kwa sababu Mungu anaujali.
Lakini sasa mbona kama ni hivyo, ule mwili ambao unaharibika utazikwa.
Sasa haijakuwa na shida kama tunaweza tukautumia vibaya, kwa sababu utakufa, utaoza, na wakati utakuja kufufuliwa tutapata mwili mwingine, hautakuwa kama ule ambao tumetumia vibaya.
Tutaendelea kusoma maandiko kwa sababu hili swali ni swali nzuri, na maandiko itaendelea kutuonyesha namna gani ilivyo. Kwa sababu ingawaje kama ule mwili umekufa, umezikwa, lakini utafufuliwa tena. Ni ule ule mwili utafufuliwa, lakini utavalishwa tu kule kutokuoza, lakini utakuwa ule mwili. Na mtu ile siku ya ufufuo, mtu atajitambua na jikuta iko yeye mwenyewe vile vile jinsi alivyokuwa kabla hata hajafa. Kwa sababu kuna watu pia Biblia inasema na ule wa kufa, kuna wale ambao pia ile siku ya parapanda ya mwisho ambao watakutaniwa ni wazima hawajakufa. Ile miili walio nayo itabadilishwa tu kuvikwa miili isiyo ya kufa. Ngoja nifasirie kidogo pale kwa ajili ya mwili usio wa kufa. Unajua Adamu wakati alipokuwa shambani anaumbwa na Mungu katika shamba la Edeni, alikuwa amepewa mwili ambao usio kufa kabla hajatenda dhambi. Alikuwa na mwili ambao usio wa mauti, ambao usio wa kufa. Unaona? Na alikuwa na mwili wa utukufu. Lakini sasa aliopokea mwili wa kufa wakati gani? Wakati alipotenda dhambi, alipomkosea Mungu akala lile tunda. Sasa lile neno na kufa utakufa likaingia sasa. Mwili ukavaa mwili wa kufa. Lakini sasa pale katika bustani hakukuonekana mzoga wa ule mwili ambao alikuwa nao usio wa kufa. Ina maana ni ule ule utukufu tu ulitoweka. Lakini mwili ulikuwa ni ule ule, kukawa badiliko fulani. Na kwa hiyo tena kutakuwa na badiliko tu ya kutokufa na kutokuoza, lakini mwili ni ule ule, Mungu anaujali.
Kwa maana hiyo ni kama vile tutapata ule mwili ambao ulikuwa na Adamu kabla hajatenda dhambi.
Rect, ule ule mwili ambao Adamu aliumbwa nao, usiokuwa wa dhambi, usiokuwa wa kuoza na kufa, mwili wa utukufu ndio mwili ambao tutarudishiwa kuvikwa tena. Ngoja tuendelee kusoma tuone maandiko ya jinsi yanavyotuonyesha kwa ajili ya huyo mwili. Paulo naye anasema pia tena katika Wathesalonike wa kwanza sura yake ya 5 verse yake ya 22 hadi 23. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 verse ya 22 hadi 23.
Tunasoma Wathesalonike wa kwanza sura yake ya 5 mstari ni wa 22 hadi 23.
Hadi 23.
Nasema hivi: Jitengeni na ubaya wa kila namna. 23 nasema Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu ihifadhiwe mwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Unasikia jinsi Biblia inasema hapo?
Ndio.
Paulo anasema ya kwamba miili yetu na nafsi zetu na roho zetu vihifadhiwe vizuri na vitakaswe na Mungu mpaka wakati atakapokuja Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo miili yetu sisi itakaswe na ihifadhiwe. Hiyo inaonyesha kwamba kumbe Mungu anaijali miili yetu, ndipo maana ataihifadhi na ndipo maana ataitakasa. Kwa sababu kule kuja kwa Kristo ile miili yetu itachukuliwa ili ikutane na Kristo hewani. Na ndio maana Mungu anaitakasa, kwa sababu kule mbinguni Biblia inasema ya kwamba hakutaingia kilicho kinyonge au kilicho kichafu. Kwa hiyo kule kutaingia kile kinachotakasika. Na ndio maana tena Biblia inasema iweni watakatifu kama jinsi Baba yenu alivyo mtakatifu mbinguni. Kwa hiyo lazima miili yetu itakaswe na nafsi zetu zitakaswe na roho zetu zitakaswe, kwa sababu vyote vitatu Mungu anavijali.
Na namna
Vyote vitatu Mungu anavijali.
gani tunaweza kutakasa miili yetu?
Ndiyo. Hiyo ni swali nzuri pia unauliza kama tunaweza kuitakasa miili yetu namna gani. Unajua neno utakaso ni kufanya safi. Na watu wengi wanachafua miili yao. Wengi wanachafua miili yao kwa ajili ya mambo mengi ya dunia. Kuna watu wanachafua miili yao kwa ajili ya kufanya uzinzi. Kwa sababu uzinzi Biblia inasema ya kwamba ni dhambi ambayo inagusa pia mwili. Watu wengine wanachafua miili yao kwa mambo mbalimbali ambayo hayampendezi Mungu. Kile chochote ambacho nakisikia Biblia inasema ya kwamba Mungu hakitaki kile kwa ajili ya mwili wako, hicho ni uchafu katika mwili. Na dhambi yoyote unayoitenda inayogusa mwili pia ni uchafu Katika mwili. Mfano, katika Agano la Kale Biblia inasema ya kwamba na usiandike kitu chochote kwenye mwili wako. Mungu anakataa. Wakati wewe unaandika vitu kwenye mwili wako, ina maana huko unachafua mwili wako.
Inamaanisha kwamba tattoo ni dhambi ama tunaharibu mwili kufanya tattoo.
Ndio, kwa sababu tatu pia ni kuandika vitu kwenye mwili. Na hiyo Mungu anakataa. Unaona ya kwamba tusiandike kitu chochote kwenye miili yetu. Na vitu vingine tena, kitu kingine ni nini? Biblia iko inatuonyesha vile ya kwamba Mungu anajali mwili pia. Unaona? Na kama tunasema vile, unajua kuna watu wengine wanachafua miili yao kwa njia mbalimbali. Kuna wakati mtu anavaa hata nguo za aibu. Ule wote ni uchafu ambao unachafua mwili. Unaona? Wakati mtu ni Mkristo lakini avai vizuri, ajisitiri vizuri mwili wake, ni uchafu pia unachafua mwili. Kwa sababu kule kusitiri hakuko ndani ya mwili, hakuko ndani ya roho au ndani ya nafsi. Kama vile nikivaa nguo ambayo inaonyesha mwili wote wazi, ile nguo haiko ndani ya roho au haiko ndani ya nafsi, lakini iko nje kwenye mwili. Unaona? Sasa unakuwa uchafu unachafua mwili. Na Mungu anasema kwamba, Paulo anasema kwamba lazima miili yetu nayo itakaswe. Unaona? Lazima miili yetu nayo itakaswe. Kwa hiyo ndugu yangu, jua ya kwamba Mungu anajali pia mwili na anajali pia roho. Soma kwanza Wakorinto wa kwanza tena sura ya 6 na verse ya 19.
Tunasoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura yake ya 6 mstari wa 9,
Ndio, mstari wa 19.
mstari wa 19. Inasema hivi: au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. 20 nasema, maana mlinunuliwa kwa thamani, sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Amen. Biblia inasema tena ya kwamba je, amjui kama miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Unaona? Na inasema ya kwamba mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Sasa kama mtu akisema ya kwamba Mungu ajali mwili, kwa nini Biblia iseme mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu? Unasikia? Na kwa nini Biblia iseme ya kwamba tumtukuze pia Mungu katika miili yetu? Ina maana Mungu anajali pia mwili. Na kama Biblia inasema ya kwamba miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, je, tuone katika hekalu, je, sehemu ya mwili iko ndani? Tuko pamoja? Biblia inasema ya kwamba Mungu alimwambia Musa ya kwamba waambie wana wa Israeli na wamfanyie mahali patakatifu ambapo atakapokutana nao, atakapokuwa akisema nao. Maana Musa alikuwa anaenda kuzungumza na Mungu kila mara mlimani, na Mungu akamwonyesha wafanye vitu vyote watakavyovifanya. Sasa ikabidi Musa akawaambia wana wa Israeli wakafanya hekalu mle jangwani, wakafanya ile hema, na ile hema ilikuwa na sehemu kubwa tatu. Ilikuwa sehemu ya kwanza ilikuwa inaitwa ua wa nje. Ule ua wa nje ulikuwa ni upango ambao ulikuwa umejengwa. Na sehemu ya pili, ile sehemu ya kwanza ya ua wa nje ndio ilikuwa sehemu ambayo ilikuwa inaonwa na watu wote. Kwa hiyo wana wa Israeli wakipiga kambi, nyumba zao zilikuwa zinazunguka ile hema, ile hekalu. Sasa wakitaka kutoka kwenye nyumba zao, kutoka mnyumba kuangalia kwenye hekalu, kitu cha kwanza walikuwa wanaona ni nini? Ni ua wa nje wa hekalu. Na ule ua wa nje wa hekalu ndio unafananishwa, kwa sababu Biblia inasema kwamba miili yetu sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Lazima tutimize sehemu tatu za hekalu. Kwa hiyo hiyo sehemu ya kwanza ya ua wa nje ndio mwili wako wewe mwanadamu, ambao hata mtu mwingine akikuangalia hivi hataanza kuona ndani ya roho yako wala ndani ya nafsi yako, lakini anaona kwanza mwili wako. Sasa je, ile sehemu ya kwanza ya hekalu ilikuwa imefanywa nini? Biblia inaonyesha kwamba ilikuwa inafunikwa na mapazia. Mungu alimwambia Musa ya kwamba watengeneze mapazia ambazo zitafunika kwa ajili ya aibu ya ile miti isionekane. Na ndio maana unakuta hata wakati mwanadamu alipotenda dhambi katika bustani, akajitambua na kuwa uchi, akaanza kujificha na manguo na majani, Mungu akamtengenezea nguo ya ngozi kwa ajili ya kuficha aibu yake, kwa sababu mwili pia una thamani mbele za Mungu, unastahili Kufunikwa ile aibu yake, kwa sababu Mungu anaujali. Na ndio maana ni sehemu ya kwanza ya hekalu kama jinsi tulivyosoma pale juu kwenye kitabu cha Wakorinto, kwenye kitabu cha Wathesalonike, kikatuambia ya kwamba zile sehemu tatu ambazo ya kwamba Mungu achunge nafsi zetu na miili yetu na roho zetu, kwa sababu ni zile sehemu tatu pia za hekalu. Na sehemu ya pili ya hekalu ilikuwa ni pahali patakatifu. Pale pahali patakatifu ndipo mahali ambapo wana wa Israeli walikuwa wanakusanikia sasa pale, wanaingia wanakusanyika pale, na ile ndio nafsi ya mwanadamu, mahali ambapo panakusanikia mambo yote na maneno yote ya mwanadamu yanakusanyikia pale. Kwa hiyo na sehemu ya tatu ya hekalu ilikuwa ni mahali patakatifu sana. Pale mahali patakatifu sana ndipo mahali ambapo kuhani mkuu alikuwa anaingia na anazungumza na Mungu pale. Na hiyo ndiyo roho ya mwanadamu. Tuko pamoja? Hiyo ndiyo roho ya mwanadamu. Sasa mahali ambapo unakuwa na contact na Mungu moja kwa moja kuongea naye. Na ndio maana Biblia iko inasema ya kwamba sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu, kwa sababu tuna hizo sehemu tatu, na Mungu alijali zile sehemu tatu zote za hekalu. Mungu alizijali. Na Mungu, kwa hiyo Mungu anajali pia miili yetu na roho zetu na nafsi zetu. Kwa hiyo lazima miili yetu tuisitiri vizuri na tuichunge vizuri pia.
Nafikiri hapo umeingia wazi na umefafanua vizuri kabisa, na naamini kila mmoja ameelewa. Lakini sasa watu wengi wanaenda kwa ile andiko ambayo inasema kwamba Mungu ni roho na wale wanamwabudu lazima muabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo hapo watu wanasema kwamba Mungu hahitaji umwabudu na mwili wako, wanasema Mungu ni roho na kwa hiyo ni roho yangu ndio itaweza kumwabudu. Lakini sasa wewe hapa unatuonyesha kwamba pia mwili Mungu anaujali. Sasa hao watu ambao wanasimamia katika hiyo andiko utawaambia aje?
Iko vizuri kwa sababu Biblia ijipingi. Kikubwa ni kuelewa maandiko namna gani inasema. Biblia inasema ya kwamba Mungu ni roho na wamwabuduo wamwabudu katika roho na kweli. Na hapa tumeonyesha sehemu tatu za hekalu ambazo zile sehemu tatu zinapatikana tena katika sisi wanadamu. Tunasema ya kwamba roho ya mwanadamu ndiyo sehemu ya tatu ya hekalu ile ambayo inaitwa mahali patakatifu sana. Na tunasema ya kwamba kuhani mkuu alikuwa anaingia pahali patakatifu sana ambapo anafananishwa na roho ya mwanadamu mara moja kwa mwaka ili kuzungumza na Mungu pale. Kwa hiyo ndio nikasema kwamba roho yako wewe mwanadamu, hiyo ndivyo mahali ambapo Mungu anazungumza na wewe direct. Kwa hiyo lazima umwabudu Mungu katika roho na kweli, kwa sababu katika roho yako wewe ndiko kwenye kuwa connection ya kuzungumza na Mungu. Mungu anazungumza nawe katika roho kwa sababu Mungu ni roho. Mungu sio mwili. Uko pamoja na mimi kuelewa? Kwa hiyo hapo Biblia haijajipinga bado, lakini nakuonyesha tu. Na Biblia inasema ya kwamba aharibuye hekalu, atakayeharibu hekalu Mungu atamharibu. Unaona? Kwa hiyo na kama hekalu lina hizo sehemu tatu, si vizuri kuharibu hata sehemu moja ya hekalu, kwa sababu ukiharibu sehemu moja ya hekalu, Mungu na wewe atakuharibu. Hiyo unaweza kuisoma katika Wakorinto wa kwanza sura yake ya 3 na verse yake ya 17.
Nasema hivi, kama mtu akiharibu hekalu la Mungu, Mungu ataharibu mtu huyo.
Ndio.
Kwa maana hekalu ya Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi.
Amen. Biblia inasema ya kwamba kama mtu akiharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa sababu hekalu la Mungu ni takatifu ambayo ndiye ninyi. Naona Biblia yako inahakikisha kabisa ya kwamba hilo hekalu takatifu la Mungu ni ninyi. Kwa hiyo Mungu hana haja tena ya kuzungumza na sisi katika mahekalu, anazungumza na sisi ndani yetu sisi, kwa sababu sisi ni hekalu lake. Unanisikia ndugu? Kwa hiyo haifai tuliharibu hekalu. Unapojua ya kwamba mwili wako ni sehemu ya kwanza ya hekalu ambayo inalinganishwa na ule ua wa nje, na nafsi yako ni sehemu ya pili ya hekalu ambayo inalinganishwa na nafsi yako, na roho yako ni sehemu ya tatu ya hekalu ambayo inalinganishwa na pahali patakatifu sana. Kwa hiyo usiharibu hata sehemu yoyote ile. Lakini ukiharibu sehemu moja, jua ya kwamba Mungu naye anaweza kukuharibu. Kwa hiyo hata msikilizaji wetu, jua ya kwamba Mungu anajali mwili na anajali roho na anajali nafsi. Kwa sababu kwa hivyo vitu vyote vitatu ukichafua kimoja na kuharibu kimoja, Mungu atakuharibu. Mungu atakuharibu. Na ndio maana unakuta hata wakati Yesu alipofufuka katika kaburi, ule mzoga wa maiti ya Yesu wa ule mwili haukubaki kaburini, lakini ulifufuliwa wote ukapaa, ukaenda. Naona? Na wakati alipokutana na wanafunzi wake baada ya kufufuka, Wanafunzi wakawa na hofu, wakawa na oga, wakafikiri ya kwamba ni roho, roho yaani esprit. Lakini yeye akawaambia roho haina mwili wala damu wala mifupa, njoni mniguse na mnipapase. Wakamuona vile vile jinsi alivyokuwa na ule ule mwili wake kabla hajakufa, wakamuona nao vile vile na vile vidonda vyote, na wakahakikisha kweli ni mwili kabisa ambao umekamilika na mifupa na damu na nini. Kwa hiyo Mungu anajali. Na wakati ambapo Yesu alipopaa kwenda mbinguni, alichukuliwa vile vile na akapaa mbinguni, na wanaona jinsi anapaa mpaka jinsi alivyopotea mawinguni, akachukuliwa vile vile, mzoga wa mwili haukubaki. Kwa hiyo Mungu anajali pia mwili na roho. Hiyo ndivyo jinsi maandiko inaonyesha.
Asante sana, naamini tumesikia wazi kabisa ya kwamba Mungu anajali mwili wetu, nafsi yetu na roho yetu, maana Biblia imesema wazi kabisa. Sasa labda tu kwa kumalizia, ningetaka uambie wale watazamaji ama wasikilizaji wa kipindi hiki, wale ambao wanaharibu miili yao watafanya nini ili kwamba waweze kufuata maandiko kama vile Biblia inavyotuambia. Nafikiri ni jambo ambalo utakwenda kumalizia, sababu wengi wameshaharibu miili yao wakifikiria kwamba Mungu hajali mwili, anajali roho. Na sasa mtazamaji akikusikia hivi vile unaeleza vizuri katika maandiko, sasa utamwambia aje huyo mtazamaji atafanya nini sasa?
Ndiyo, kwa hiyo ujumbe wetu kwa mtazamaji wetu ni kwamba kama vile jinsi tulivyosoma pale katika Wakorinto wa kwanza sura yake ya 3 na verse yake ya 17, ambayo inasema ya kwamba mtu akiharibu hekalu la Mungu, Mungu naye atamharibu, kwa sababu hekalu la Mungu ni takatifu ambalo ndio sisi. Kwa hiyo kwa wasikilizaji wetu, jueni ya kwamba Mungu anajali mwili, Mungu anajali roho na Mungu anajali nafsi. Hivyo vyote vitatu ambavyo vinamfanya mwanadamu kuwa mwanadamu, Mungu anavijali na anavisamanisha. Kwa hiyo tusiviharibu hivyo, kwa sababu kuna watu wengine wanaharibu miili yao kwa kusema ya kwamba Mungu anajali roho tu, lakini sio roho tu, Mungu anajali vyote vitatu. Na kwa hiyo usiharibu mwili wako, kwa sababu wengine wanaharibu miili yao, wanatembea mauchi barabarani, wengine wanatumikisha miili yao vibaya, alafu akipewa ushauri wanasema ya kwamba hapana, Mungu hajali mwili, hayo ni matendo tu ya mwili, Mungu anajali tu roho. Hii huko ni kujidanganya. Jua ya kwamba utaharibiwa na Mungu siku ya hukumu, na yeyote ambaye ataharibiwa na Mungu sehemu yake itakuwa katika ziwa la moto, na huko kutakuwa kilio na kusaga meno. Kwa hiyo tunza sana mwili wako, tunza sana roho yako, na tunza sana nafsi yako, kwa sababu vyote vitatu vina thamani mbele ya Mungu. Kwa hiyo Mungu akubariki msikilizaji wetu, uwe safi mbele ya Mungu, kwa sababu wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu. Amen.
Kwa hiyo msikilizaji na mtazamaji wetu, naamini kwamba umesikia vizuri sana habari za kwamba Mungu anajali pia mwili, anajali nafsi, anajali na roho yetu. Na ukitaka kufuata, ukiwa na maswali mengine ama ukiwa na jambo ambalo unataka kuweza kuelewa, unaweza kutufuata katika YouTube. Ukienda pale ukiandika Fuata Biblia na Ikuongoze utatupata. Hata pia kwa Facebook ukiandika hiyo hiyo jina lazima utaweza kutupata. Na Mungu akubariki sana. Amen.
Amen.